Amos,
Naam, siongee mimi nasikia. Kwani mpaka uite mara 10 ndio niitike ndio ukubali?
sasa uko na maasira gani wewe?
Ah, wewe bwana Kinyambizi unajua tu vile nimepitia shida bwana.
Bwana,
Kitu cha kwanza ujue mimi kazi yangu imeharibika. Kitu cha pili ninawindwa. Kitu cha tatu wewe pia unanielekeza kwa shida zingine.
mzee Amos, mimi sikuelekezi maisha.
Ah, unajua
Wewe unakumbuka ulikuwa unasema ati tuende Pemba. Unakumbuka hiyo? Alafu naye kwenda mambo ya Pemba naye ikakushinda.
na,
Haya, huku ukajaribu kusema sasa, unaona hii tunaenda tukipitia tu shida shida. So mzee Amos, kile ambacho ungefanya, Mimi nilikwambia tu vizuri, tuende tutafutane na Kunoi, tuchukue yeye, tufanye nini? Tumgeuze awe mtu wetu atufanyie kazi. Naye sijui tena ulijifanyaje. Nao napanga hii maneno, ukienda huko unashindwa, unashindwa. Haya, sasa huku ukienda kwa mzaa mababu, mzaa mababu naye ndio mateso tele na malkia wanatufanya. Sasa unaona mzee Amos, mimi ni mtu wa mipango, nikwambie,
wewe ongea, nasikiliza tu.
mimi ni mtu wa mipango. So unaona mimi nashikwangwa tu na ninawachwa, nashikwashikwa tu na ninawachwa, ninapigwa pigwa tu na ninawachwa. Unajua nini? Wanafikiria napiga mwili yangu, hawapigi mwili yangu, ni ile kitu ambayo imekavu mimi ndio napiganga, lakini sio mimi. Mimi mwenyewe niko sawa. Hata unaona kuvunjwa vunjwa kwenye navunja, wanadhania tu amenivunja. Hapana, mi najifanyia tu yani wasinikatalie, lakini mimi niko tu sawa sawa. Wacha nikupatie mpango. Mpango sasa ni huu thabiti.
Mzee Kinyambizi, Mzee Kinyambizi, kwani wewe umemeza chapo, hatutaki mwingine, hutaki hata na mimi nikuelezee.
Mimi naona ngoja kwanza, tutaongea.
Tangu uanze tu parrrr, watu unyamazi.
Mimi naona
Wewe unaniumiza roho bwana, nasikia uchungu bwana, ninasikia uchungu Kinyambizi.
Mzamo, ngoja, watakusikiza, watakusikiza, watakusikiza.
Wewe wacha kunihangaisha Kinyambizi, usinitie tena hasira zingine Kinyambizi.
Mi naona tutoroke, naona tutoroke, tutoroke.
Kinyambizi,
Na unaona si, unajua tumeshapumzika kwa kutosha, na safari yenye tumetembea ni ndefu. Unajua hata kutafuta hii shamba yenye nasema hii hautapata, eh?
Kinyambizi, ujue juzi tu juzi nilisherehekewa na mzee wa mababu.
Wewe
Wewe bwana, ile kucharazwa nilicharazwa bwana. Kama ungekuwa hapa hata ungezirai. Wacha hii unasema umeteza.
kwa ajili ya ujinga yako, ujinga yako wewe, ushenzi wako,
Bwana, wacha kunitusi bwana. Sasa unanitusi saa hii sasa, saa hii unaanza kunitusi mimi ni ujinga.
kuna kitu kama hiyo. Sasa mimi nilikueleza tu vizuri vile inatakikana ufanye, lakini unakuwa na upumbavu mingi.
Unaanza kunitusi mimi ni mjinga. Mzee Kinyambizi, unaniita mimi mjinga? Wewe ndio umekuja kwangu ama mimi ndio nilikuja kwako? Wakati nilikuja kukuokoa, wakati ulikuwa unanyongwa na clone.
Mimi wewe ulijifanya ulijifanya unatengeneza kuloni wako, kuloni mwenyewe hapo hapa na alikusaidia nini?
Wewe ndio ulinileta ama mimi ndio wewe ndio ulijileta? Wewe wacha ujinga.
Sasa angalia,
Kwanza nisongee bwana, nisongee, wacha stori zako.
songee nini ama hapo kuna kitu inakuuma, kwani kuna kitu inakuuma?
Wewe tangu lini nimecharazwa? Nimecharazwa mpaka mimi mwenyewe mwili yangu sasa hata sijisikii.
Wacha nikwambie, tukimbie.
Na unajua mzee wa mababu akiamua kukudiscipline, anakudiscipline ni kama ana discipline mnyama, hata hajui kama wewe ni mwanadamu. Eh?
Eh,
Alafu ako na vitu zingine sijui zinaitwa sijui karagosti, sijui zingine zinaitwa nini, hata sielewi bwana, zinakugonga mpaka tunasikia ni mimi
eh, mwanzo wewe ndio uko na mwili yenye
kwanza mgongo Kinyambizi, mgongo yangu hata
mimi
haiwezi kujikunjua vizuri. Ai, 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 ai.
mimi nadanganya nadanganya danganya tu, lakini mimi sikiweki
Alafu sasa nataka kukuuliza, mimi tulikutania na wewe jana kwa mganga. Ulikuwa umeenda kufanya nini?
We
Ulienda kufanya nini kwanza wewe?
kwa mganga,
Ama ulikuwa unaenda kuomba msamaha baada ya kunifanyia haya yote?
mimi niombe msamaha mganga, mimi niombe mganga msamaha, siwezi.
Unaenda kuomba msamaha mbele yangu kabla mimi sijakuja. Wewe mimi nakujua Kinyambizi tangu tukae na wewe ni mjanja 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 mjanja. Wewe uko sura mbili.
Mimi nakwambia, ukishika tu mambo yenye nakwambia hivi,
Ah, wacha hii. Ah, wewe wacha story. Ati nilitengenezewa Uganda, nikapewa saa Uganda.
na siku ile nilitengenezewa hata
Ati naweza fanya ABC. Sasa hata hiyo masaa yako ya Uganda silibebwa. Ati unaniita mimi mjinga.
wananinyang'anya na inarudi, ilibebwa na si imerudi, imerudi ndio hii cha mwenyewe, cha mwenyewe ni cha mwenyewe, changu kinanirudia.
Wewe rebu yako na masaa yako ya Uganda. Wewe ilirudi kwanza, kama hangekuwa mzee wa mababu. Kama hangekuwa mzee wa mababu hungeipata.
Changu kinanikujia
Mganga wako wa Uganda hangekusaidia. Mganga wako wa Uganda hangekusaidia.
mimi.
Wakati nimenyoroshwa wewe ulikuwako huko kwa saa hii unajua
Si ndio? Inafaa unyoroshwe, inafaa unyoroshwe tu ukuwe na akili, sababu ni
mimi nimekuja kuomba msamaha, nimekuja kuomba msamaha kwa mzee wa mababu ili asinyonge binti yangu mama Malindi.
Sasa utaomba msamaha nini? Sasa msamaha
Na huyo ndio roho yangu ya biashara. Huyo akienda mimi nina kitu nitafanya kweli.
msamaha nini?
Nimekuja kuomba binti yangu asinyongwe, binti yangu asikunywe damu.
Nani huyo?
Si mzee wa mababu alikuwa anaitisha waende kuchukua mama Malindi binti yangu, wakuje
Ati Mama Malindi. Mama Malindi atapata wapi?
si wanataka wamuue, wamnyonya damu.
Wewe uko na wasiwasi tele.
Ukumbuke hata ukumbuke hata mzee wa mababu aling'atwa.
Ah, wacha kunikosanisha na wewe bwana.
Mzee wa mababu si aliumwa.
Nani?
Si aliumwa.
Sasa
Na Malkia si ndiye alimuuma.
aling'atwa na ujinga wake na maliki yake.
Alafu na ule kijana alikuwa rasa, ule alikuwa na yeye, ule alikuwa anasema kama si yeye hatuwezi, ati mzee wa mababu hawezi ongea.
Unajua huyu alituletea ujumbe yenye mambo ilikuwa.
Na alafu sasa
Sasa alikuwa anaenda kusaidia mzee wa mababu. Vile alikuwa ameng'atwa, akang'atwa hapa shingo na mzee wa mababu.
na si hata yeye aling'atwa. Si hata yeye aliumwa.
Mzee wa mababu alitokezea na damu imejaa huku, amekulwa bwana, hata unasema nini?
Sasa wacha jana sasa mimi unajua sasa mimi juzi nikienda mimi nilifikiria zile nguvu zao, nilifikiria nguvu zake bado we kumbe mzee wa mababu alijijaza.
Zimeisha za mzee wa mababu
Ile kuja ile damu alikuwa anang'ata watu, kumbe ilikuwa kujijaza.
alijijaza. Ai
Bwana, nilitandikwa, nimetandikwa, nimetandikwa, nilitandikwa.
ai, na hebu nikuulize,
Sasa leo sasa ndio nilikuwa nakuja jana kuomba msamaha nikibeba mayai ya nini? Mayai ya mamba na damu na saa.
unajipendekeza nini?
Na, si bwana binti yangu, binti, wewe mwayuko kuzaa mtoto alafu auawe ukiona.
Unajipendekeza nini? Vitu gani? Hata wao wapi wewe?
Na ndiye ndiye amesimamia kazi yangu. Yeye ndiye amesimamia wakati alikuwa taki amekuwa na oda mzuri.
Viatu viko hapa vimenunuliwa.
Asitwende wewe, acha kujishikashika.
Bwana, unajua hata huko kwa msituni ni mbaya.
Sasa unajua kazi zetu haziwezi kufanyiwa mahali peupe. Wewe unajua tu.
Na wewe, wacha nikwambie,
Nini? Uniambiange hiyo uongo wako. Wewe ndio kwanza umefanya hata tukosane na mzee wa mababu.
unaona ukitaka vizuri, sikia tena, ukitaka vizuri, unaona huyu mzee wa mababu kama ameshindwa kazi.
Vizuri ni nini? Mzee wa mababu ameshindwa kazi.
Ni kama ameshindwa kazi.
Ameshindwa. Tena umeanza ingine tena tuangaishwe na mzee wa mababu tena.
Kuambia
Na tukiendanga huko wewe unaruka juu, mimi unaniwacha kwa mataa.
na kwa nini uruki? Kwani hauna miguu?
Wewe acha mchezo wako. Wewe unaongeanga tu kama wewe uko sura mbili za mara wewe ni mnyama, wala wewe ni ndege, hata ueleweki.
Kwani mzee wa mababu tuambie mimi nakwambia nimesikitika.
Hebu tusonge tuendange bwana. Tuende bwana. Yaani mimi nimetoka na maneno yako hapa. Nimetoka na maneno yako. Tuendange bwana. Wewe wacha ujinga yako. Usinikosanishe tena na mzee wa mababu tena waende kunicharaza.
Kosanishe
Na hiyo kikorogosi sijui na kitu kingine sijui inaitwa nani.
kwanza, twende huko kikorogosi. Kama mama Malkia pale bado
Mama Malkia. Si ndio wakati wewe jana huko muona kwa Shirai?
pia kaka anakunywanga damu.
Wewe, kwani wewe ni mjinga mama Malkia hawezi binadamu ana shida hizi zote.
Unajua nini?
Hizi damu unaona zinamwagwa zinamwagwa zinamwagwa. Ni Malkia ndiye anataka hizi damu.
Ndiye anataka.
Wewe uliona wewe huko kweko.
Unajua nilisikia kitu kifanya kwa msituni.
Sikiliza, sikiliza. Unaona? Unaona?
Hapa nikafikiria tumepatwa.
We, mimi nilikuwa nafikiria bwana tena amekuja bwana.
Nilitaka wewe.
We nilitoka mguu. We nilitoka Unyoya.
Unaona hata kama
Sasa unaona sasa ile wakati ingine sisi tulikuwa tumeleta watoto wa kumpatia Malkia nguvu. Sasa tukawa tumefanya nini? Tumemwaga damu ya mmoja, amekunywa mpaka akaanza kujirudia. Unajua mwili yake ilikuwa inabadilika kama ya chatu. Kama ya nyoka. Mwili yake ilikuwa
Na kalikuwa karembo
wewe usiongee hivyo. Hiyo ni mzimu itakuja kukumaliza. We unaonanga Mombasa sasa ingine unasikianga ati kuna warembo warembo. Kumbe ni majini.
Hata unajua nilikuwa naenda huko.
Ati unasema ati ni kazuri ni kazuri. Unasema hebu kuja, hebu kuja.
Unaona vile nilikuwa naenda. Wewe nimekwambia uniletee shangala, nilikuwa nakatamani.
Wewe sasa wewe ndio umekufa. Wewe ndio umekufa ukiwa hai.
Kumbe lakini unajua siwezi kaguza.
Utakufa ukiwa hai. Huwezi lala na mzimu. Huwezi lala na mzimu.
Nikamzimu
Huwezi lala na mizimu wewe. Huyu ni malkia wa baharini, wa mapepo makubwa makubwa, mizimu mikubwa mikubwa.
mwana.
Ile inaangushanga ndege, ile inaangushanga magari, ile inaangushanga hata meli kwa bahari.
Hii mizimu nzito nzito.
Ile mizimu. Kumbe yani mizimu inakuanga rembo rembo hivi.
We, si ndio hivyo ndio njia wana attract nayo watu. Hebu tusonge songe kidogo bwana, kwa sababu naona masaa inaenda.
Turudi nyuma ama
Hapana, turudi nyuma kufanya nini? We, unajua hii ni msitu kubwa na tukienda tuendange tukienda. Sasa mzee wa mababu, mimi kile kitu ninataka sasa unajua mzee wa mababu, mimi naogopa sana. Sasa hii amerudisha nguvu. Hata walikuwa na unakumbuka wakati nilienda shiraini nikakukuta. Si walikuwa na malkia hapo? Walikuwa na malkia. Sasa malkia ndio ana direct mzee wa mababu kile tuta, hebu ningoja ngoje kidogo. Unajua hapa ni telezi. Sasa hebu simama. Ulikuwa umesema namna gani? Ulikuwa unasema ati tutoroke. Unataka kuniingiza kwa shida nyingine?
Hapana. Unaona nini?
Mzee wa we usinidanganye vile unidanganya wakati ile wa timu nini wa Uganda.
Angalia, tukitoroka. Tukitoroka. Hata tokea ile njia watatupata. Tutatoroka.
Mimi hiyo siwezi. Siwezi Kinyambizi, siwezi mzee Kinyambizi, siwezi.
Na Unataka
Siwezi, hapana, hiyo siwezi, hapana.
Oh, sasa unawarudia.
Siwezi, sitaki hiyo mchezo yako tena. Ulinifanya hivi tukakosana na mzee wa mababu. Umefanya mpaka binti yangu anataka anyongwe kwa ajili yako. Tena unataka tena nitoroke tena alafu nimalizwe na familia yangu yote.
Mimi nataka kupatia.
Hapana, Kinyambizi hapo mimi sikubali.
Ukubali.
Sikubali. Wewe kimbia peke yako. Na kama unataka kukimbia, wewe uende.
Kwani?
Ukitaka kwenda wewe uende, mimi sitaki.
Umenigeuka.
Wewe sitaki mchezo yako.
Umenigeuka.
Ati unataka tuende wapi? Unataka tukimbie tuende wapi? Tuende kwa nani? Tuende kwa nani? Wewe wacha mchezo. Mimi sitaki, usiniguze wewe. Usiniguze wewe, wacha mchezo. Wewe jinga, mimi sitaki maneno yako. Umenifanya mpaka sasa hii mimi nimeharibika. Wewe hebu kuja hapa.
Wewe.
Wewe. Wewe. Eh? Wewe Kinyambizi, nitakuvunja mguu. Nitakuvunja mguu wewe.
Utanivunja.
Nitakuvunja mguu wewe. Kinyambizi, nitakuvunja mguu. Nitakuvunja mguu wewe. Kinyambizi, umeanza kuleta ujinga. Umeanza kuleta ujinga. Eh? Umeanza kuleta ujinga. Kinyambizi, umeanza kuleta ujinga. Eh? Umeanza kuleta ujinga wewe. Unanijua? Unajua zile nguvu niko nazo? Unanijua? Unajua?
Mzamo kwani Unanitafuta?
Unanijua? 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 Wewe ndio umefanya shida zote zile napata saa hii. Umefanya biashara zangu zimeharibika. Saa hii mtoto wangu anataka uowe kwa ajili yako. Eh? Unataka nini wewe?
Unajua mzamo.
Umekuja kunitafuta nini? Umekuja kunitafuta nini mzee Kinyambizi?
Mzamo.
Eh? Wewe. Wewe.
Mzamo,
Eh? Eh? Wacha ujinga. Eh? Wacha ujinga. Eh? Wacha ujinga. Eh? Eh? Wacha ujinga. Eh? Wewe. Angalia. Wewe Kinyambizi, utanijua mimi ni mwanaume.
Wewe.
Utanijua mimi ni mwanaume. Utanijua mimi ni mwanaume. Mimi sio mtoto wako. Umeniharibia biashara zangu. Umeniharibia biashara zangu tena. Unaniambia tutoroke tuende wapi? Unaniambia tutoroke tuende wapi? Oh.
Mzamo, tutapatwa.
Eh?
Tutapatwa
Nitakunyonga. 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 Nitakunyonga wewe. Nitakunyonga saa hii. Nitakunyonga. Nitakunyonga, nitakumaliza. Wacha ujinga. Ati tutoroke. Tuende wapi? Tuende kwa nani? Eh? Unataka tuende kwa nani? Na saa hii vitu zangu zote zimeharibika. Mali yangu yote imeharibika kwa ajili yako. Eh? Sasa mtoto wangu ndiye anawindwa saa hii na mzee wa mababu.
Mzamo.
Wewe,
Wewe.
Sikuachi. Sikuachi mpaka nikumalize wewe. Mpaka nikumalize.
Wewe mzamo.
Nikumaliza.
Oh, mzamo wewe.
Sikuachi. Sikuachi leo.
Wewe nakwambia.
Sikuachi. Leta waganga wako wa Uganda saa hii. Leta. Waleta saa hii, mimi nimeomba msamaha na mzee wa mababu. Saa hii niko na nguvu. Niko na nguvu. Niko na nguvu. Za kuua na kukula damu yako. Na kunywa damu yako saa hii.
Nataka kunywa.
Niko na nguvu. Niko na nguvu.
Niko na nguvu wewe.
Nataka Wewe.
Niko na nguvu. Saa hii niko na nguvu ya kuua.
Wewe.
Niko na nguvu ya kuua. Saa hii nitakunywa damu yako saa hii.
Kunywa damu yangu.
Ngoja nichukue kisu. Ngoja nichukue kisu.
Utachukua. Utachukua.
Ngoja. Ngoja kumaliza wewe.
Utachukua.
Wewe. Hiki mzee hiki. Hiki kinyambizi. Hiki kinyambizi. Ati kinyambizi. Ati kinyambizi. Ati kinyambizi. Ati kinyambizi. Ati unataka ati tutoroke. Tutoke twende kwa nani? Wewe. Wewe. Unasikia? Utaleta kwangu ujinga tena? Wewe. Wewe. Unarukarukia nani? Unarukarukia nani? Unarukiarukia nani? Unarukia nani?
Enyi wapumbavu, wazee wapumbavu, badala mtimize niliyowaeleza, mko hapa munafanya ushenzi. Kumbavu zenyu. Ama kweli wazee hawa, mimi nawatuma nilikowatuma, lakini wanafanya ujinga. Acha basi niwafuate, ahadi ni deni.